Na ripoti zinatokea hapa stesheni. Nazungumza na mzee Masatu na wengineo ambao tayari wameshawasili hapa kusikiliza yale yaliyojiri na yale ambayo wanatarajia kuyashuhudia ama kuyasikia kutoka kwenye vilabu vyao. Nikukumbushe tu, jana ilikuwa ni Mzizima Dabi na ndani ya uwanja wa New Amaan Complex majira saa 2:30, lakini ilipohitimu saa 4 na dakika zake 30 ilikuwa imetosha 90 kuwa upande wa Simba Sports kwa bao 2-0 ambazo wameondoka nazo pale uwanja wa New Amaan Complex. Alama 3, hivyo wanakuwa na alama 9, bao 9, yani zimeoana oana. Mzee Masatu, asubuhi ya leo tupo hapa kupiga naye stori mbili tatu. Bana Masatu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama kabisa, kwema.
Sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, ametujalia afya njema. Tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai. Nimshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, aweze kuliongoza taifa letu kama tunajinasibu kwa sababu yake yeye. Tuko hapa. Leta habari Jafeti.
Pongezi kwa ushindi.
Kwanza kikubwa tushukuru viongozi wa klabu ya Simba, tushukuru benchi la ufundi, tuwashukuru mashabiki na wapenzi wa mpira wa Simba Tanzania nzima na Afrika kwa ujumla. Lakini hasa tumshukuru mwalimu Bwana Fadlu Davids, anajipambanua na kudhihirisha ni mwalimu aliye mkubwa na ana nia njema na timu yake. Tukiangalia kwa muda mfupi alivyokuwa na ile timu, alafu timu anazidi kuiweka sawa. Kila mechi tunayocheza tunapata vitu vipya, timu inaimarika. Hizi sifa acha tumpe na wachezaji wake pia kwamba wanajaribu kumuelewa kwa haraka zaidi kwa pamoja, na haya yatakuwa mafanikio tunayaona. Mimi nikitazama yatakuwa ni makubwa, kwa sababu tuangalie Simba amecheza dakika 270 mpaka sasa hivi ana pointi 9, ana goli 7, ana goli 9, zote zimeshakuwa kwenye uwiano. Kuna mchezaji ana assist sasa karibu 5 kama sikosei. Na nielewa? Kila kitu kimekaa kwenye level yake. Lakini kizuri zaidi kulingana na taarifa za Soka Afrika, wamesema pambano hili ndio lilikuwa na mvuto mkubwa kwa kiwango cha ligi. Kwa kiwango cha ligi.
Chali.
Pambano limetazamwa na watu 2800. 2000
Yaani hizo takwimu twende taratibu.
Afrika nzima.
Takwimu umezipata kutoka wapi?
Soka wanajiita wale watafiti wa masuala ya ligi wanajiita Soka Zone Africa.
Soka Zone.
Wale ukiwatafuta watakwambia ile namna gani pambano hili limefuatiliwa. Alafu pia kwamba ndo timu ambayo inafuatiliwa kwa mashabiki wengi zaidi barani Afrika ni Simba Sports Club. Kwa hiyo yote tunajaribu kushukuru kwa hayo yote yanayopatikana chini ya mwalimu Fadlu, mwalimu bora kabisa, mtu ambaye amecheza mpira kwa kiwango kizuri, kizuri cha kimataifa. Pia anatuletea sasa yake nzuri. Simba na kitu kipya kizuri inapopoteza mpira, namna gani inasafa kutafuta mpira, namna gani Simba inatembea.
Ninaomba niulize swali na niruhusu.
Ndo kazi yako rafiki yangu, ndo kazi yako, niulize.
Niulize swali. Leonel Ateba mwalimu amechagua kuanza naye kwenye game ya jana, achilia mbali game ambayo alicheza Libya pamoja na hapa nyumbani Dar es Salaam. Lakini nini umekibaini nyuma ya wale ambao wanamzunguka Leonel Ateba? Bao moja lolipachika lilikuwa bao la kwanza la utangulizi kwa Simba Sports kubadilisha scoreboard namna ambavyo ilikuwa inasoma. Lakini natamani kusikia kutoka kwako, kutoka kwa Huwa Debora Ngoma, ukiwatazama lakini wings zake unabaini kitu cha namna gani?
Mimi nililotaka kusema kwamba ndio shukrani zangu zote. Mimi nimshukuru mwalimu Fadlu Davids kwa namna gani yeye anavyoweza kuitengeneza. Yeye ndio anakaa muda mrefu na wachezaji, lakini kwa Ateba ni aina ya striker ambayo muda mrefu Simba hatujawahi kupata. Na laiti kama yule angekuwa ni mtuhumiwa, angekuwa gaidi, alikuwa Osama bin Laden. Yaani Ateba angekuwa ni mtuhumiwa, alikuwa ni
Yule Ateba. Cheo chake anafanana na Osama bin Laden.
Osama bin Laden, kwa sababu yule ni mtu ni katili kuliko kitu chochote katika swala la mpira.
Katili kweli kweli.
Ateba ni aina ya striker brother. Simba anapiga direct pass.
Kwamba wao hawataki mpira wa kulemba. Mwalimu anasema mpira wa show ambao hauna faida. Ule mpira unachezwa Amerika Kusini. Ukiutaka kuangalia mpira anaocheza Simba, ule ni mpira wa Amerika Kusini. Unahitaji magoli mengi zaidi. Unahitaji faida zaidi. Kwa hiyo aina ya striker Ateba ni shughuli ndefu rafiki yangu, na watu
Unashindwa kumuelezea.
Yaani jamaa anajua mpira vibaya sana. Sasa sijui kwa sababu ya aina ya majina yake anayoitwa, amebeba majina makubwa ya wachezaji wakubwa barani duniani au la, mimi nashindwa kujua. Lakini jamaa ni striker moja mzuri sana. Kwanza moja, ana aina ya mikimbio, anajua kujiposition, ana ball control, analijua goli lilivyo, na nielewa. Kwa wastani ni kwamba ni aina ya striker tulikuwa tunamhitaji muda mrefu ndani ya klabu ya Simba.
Nini ambacho anacho cha ziada unakiona ni tofauti kidogo kwa Dese Mukwala, na unadhani inaweza ikawa ni endelevu kwa yeye kuanza kulikoni kuanza na Mukwala?
Na tofauti yake ni ndogo sana. Wote ni mastriker walio bora katika mikimbio yote wanafanana na katika position. Lakini ni aina gani ya nguvu alizokuwa nazo? Yaani kilichombeba kwamba ni aina gani ya nguvu alizokuwa, kwa sababu ukiangalia goli la jana imepigwa pasi, amekwenda kwa win. Mabeki watatu amekwenda kuwaweka chini, amekwenda kuhama na mpira pembeni, amekwenda kuliona goli vizuri, amekwenda kufunga goli. Kwa hiyo Ateba ni aina ya striker ambayo katika ligi yetu ya Tanzania hapa bado sijaona kuweza kumfananisha naye.
Hata huyu Mpumelelo bado.
Sasa yule huwezi kumshindanisha na mashine kubwa kama hii. Trube leo tunamjua kwamba kazi yake ni kuvizia, akute mpira unazagaa au na mtu. Dube hana uwezo kupambana beki mbili au beki tatu. Kama unaweza ukalikataa hilo basi mimi nitakuwa mtu wa ajabu. Lakini Ateba anaweza kupambana watu wanne, mmebaki watu wanne watatu, Ateba anakuambia twende. Dube uwezo hana. Anachotaka akute mpira uko luzu na zulula, afanye finish. Ni mzuri wa kufanya finish, ni kwamba mpira kiukuta na zulula ambao hauna ushindani na mabeki wala wote.
Mchezaji aliyemponza mwana Yanga hapa stesheni Debora Fernandes Mavambo, tunaiona shughuli yake na namna ambavyo anaendelea kufanya. Pacha yake jana ulitazama vipi pamoja na Fabrice Luamba Ngoma?
Yule mchezaji kwanza tuseme kwamba Azam wamepata bahati moja ya kufungwa magoli machache na Simba kwa sababu Simba katoka kwenye mechi.
Hivi ni bahati
Yaani hakuna, yani kitu ambacho kwa washukuru sana Azam ni kufungwa magoli machache na Simba Sports Club. Kwanza Simba katokea kwenye mechi ngumu, mechi kubwa ya shirikisho ambayo ilikuwa mechi tafu, wachezaji hawajapumzika vizuri, wamejaribu tena kukutana na timu ambayo imejaribu kuleta upinzani ambao ni wakati. Hiyo kitu kichupekee washukuru sana. Ndio maana wachezaji wetu hawajacheza kwa uzuri zaidi. Wamecheza kwa asilimia 50-50, hawajafika kwenye asilimia 70 kama tunavyojua kwa tunavyotakiwa. Lakini kwambia Jafet kwamba tuangalie mechi zinazokuja, kwa sababu vijana watapumzika, wataingia watapumzika. Nafikiri tuna Dodoma Jiji tayari mili itaanza kuachia tena kutoka kwenye mazoezi magumu waliokuwa nayo. Bado tutabaki kwenye ubora ule tena, tutakuwa bora zaidi na inaweza kuwa bahati mbaya zaidi kwake Dodoma Jiji.
Licha kuwa Shimuibwe amefungwa mdomo kwenye hizi dakika 90, lakini bado hajakubali Simba kuwa na ubora huu ambao wewe sasa hivi unazungumza kuwa mpo kwenye ubora wenu.
Jana Hashim Ibwe baada ya mpira alikiri mbele ya vyombo vya habari, anasema Simba istahili kushinda, Simba alikuwa bora zaidi kuliko Azam. Mwenyewe jana akasema, unajua bahati nzuri katika mpira ni wazi, kila mtu anaona. Kwa hiyo Hashim Ibwe amekubali kwamba Simba ni bora zaidi kuliko Azam, na amekiri, anasema Simba ni timu iliyo kubwa. Kwa hiyo vitu hivi tunavyozungumza sisi si kwamba tunabahatisha, ni muundo sahihi wa klabu ya Simba na Simba anavyozidi kujitengeneza na aina ya wachezaji mwaka huu tuliokuwa nao. Aina ya wachezaji tuliokuwa nao mwaka huu ni wachezaji walio bora kabisa. Angalia mwalimu, lakini mimi niseme tu kwamba yule mwalimu
Fadlu Davids au
Fadlu Davids ni mwalimu aliye bora. Kuna vitu vingi ameniletea vipi hapa, kwamba moja, timu ya Simba kiufundi inapopoteza mpira jinsi gani inavyoupata, alafu Simba namna gani inavyoweza kushambulia kutoka kwenye goli lake kwenda kwenye goli la adui, ni namna gani Simba anavyoweza kurudi kuja kwenye goli la Simba anavyopata goli, namna gani mwalimu sababu yake anavyoifanya, kashatengeneza mfumo kwamba ni lazima Kijili aingie, anakuja kufanya mambo mawili, aende asaidie mashambulizi, aje azuie goli huku. Kwa hiyo beki zinaongezeka, Shomari Kapombe yumo, Kijili yupo, sio, unaelewa? Kwa hiyo kama jana kafunga mimi kamuingiza Agustin Akajefa, Kaja kamuingiza na kaja kuungana na nani na Fabrice Ngoma, kaja kuunga kaingia OSOS katoka Ahoua.
Kaingia Awesu katoka kwa
Kwa hiyo ukiangalia Simba inakuwa kwa pamoja inakuwa na midfield zaidi ya 4 au zaidi ya 5. Wewe hebu jaribu kufikiria, wewe goli utapataje? Simba utaifunga lini? Leo na dakika 270. Wana goli 9, wana pointi 9. Kwenye nyavu haijaruhusu. Spider anafanya kazi yake kama kawaida.
Hapo hapo kwenye Spider ndo alipewa man of the match.
Anastahili. Anastahili, na jana walikuwa wachezaji wawili ambao walistahili katika Simba.
Lakini mzee Masatu, licha ya mchezaji kustahili, ukiangalia mashambulizi ambayo Kamara aliyapokea kutoka kwa Azam ni machache kuliko yale ambayo Azam walipokea kutoka kwa Simba Sports. Sasa kwa mchezaji kupewa man of the match, unaona anastahili kwamba sababu ya kustahili ni ipi?
Jafeti Kamara alistahili kuwa nyota mchezo wa jana. Ni namna gani alivyokuwa anaongea na beki zake, kwamba aligeuka kuwa kocha namna gani ya defense yake jinsi ya kuiweka. Kwa hiyo kujiweka salama kwake ni maneno yake na upangaji wa defense yake jinsi ya kuongea na beki. Kwa pia hiyo inakupa max. Kwa hiyo uwezo ukaa golini ukawa bubu. Kwa hiyo ina maana kwamba moja kinachokwenda kumpa ni kwamba namna gani beki zake anazozungumza nazo na kuzifanya kuwa imara. Hiyo peke yake tosha inajaribu kumfanya kuwa ni goalkeeper aliye bora. Sio, unaelewa? Kuna mambo mengi sana kwenye mpira. Si kwa lazima tu kwamba ajirushe kona kutoka kona kwenda kwa hapana, kwenye mpira kuna vitu vingi vya ufundi tunajaribu kuangalia. Ni namna gani Kamara alikuwa anajaribu kuisogeza timu inapokuwa Simba haina mpira, mpira ukiwa kwake, ni namna gani anaweza akasogea, namna gani anapopanga beki zake, ni namna gani anasukuma mpira kwenda mbele. Kwa hiyo vitu vingi sana walimu wanajaribu kuangalia, wanaweza kuweza kumtoa kuwa mchezaji nyota wa mechi. Vitu vingi sana vinaweza kutazamwa.
Uliwatazama watani wako?
Nilijaribu kuiangalia ile mechi kwa sababu nilijiridhisha kwamba wale watoto waliweka upinzani mkubwa sana. Energy.
Ulijidhihirishia vipi hilo swala kabla ya mchezo?
Nimekuja stesheni stekini pale, mtu mmoja akaniambia mechi ina ushindani. Nikaangalia kidogo na ni kweli nikaona ushindani upo. Nikachukua pikipiki nikaondoka zangu, lakini nimefika nyumbani bado kama dakika 15. Nikakaa kwenye TV kuangalia. Lakini wale watoto wamedhulumiwa. Nafikiri marefali wawe na hofu ya Mungu. Pamoja kwamba tunataka maisha ni wanafamilia na hizi timu, lakini kikubwa zaidi nao wawe na hofu ya Mungu. Hao marefali. Marefali wawe na tamani kwamba tufanye maamuzi mazuri kwa kutendea beji ya FIFA anayovaa. Angalau waende shirikisho, waende kila bingwa wachezeshe, lakini maamuzi yanayofanyika ni maamuzi ya umbo. Mtu limepigwa goli la kusawazisha, refa kaamua kuwaua Ken Gold kwa makusudi.
Mpira uliingia kwa 100%.
Milioni asilimia milioni.
Pale
Kwa sababu angalia Diarra alikuwa kwenye chaki ya goli yake, kati ya milingoti mitatu alikuwa kwenye chaki, mpira umemvuka kwenye chaki, umekwenda kuzunguka, umekwenda kutokea kwenye nguzo ya mwisho, umerudi uwanjani. Ni goli, kwa sababu formula ya goli duniani ni mpira kuvuka mstari, umefika. Lakini refa kwa sababu unaona
kuvuka mstari kwa 100%, maana ukiwa 50-50
ukisha kuvuka ina maana imekuwaje?
imeingia ndani.
Basi ndio tunazungumza kuvuka ndani, iangalie mpaka hata leo.
Kwa ile ilikuwa ndani kumbe.
Alafu kitu kibaya zaidi, Azam hawajatutendea haki. Azam mapenzi yao makubwa na Yanga yanatuharibia sisi watazamaji, sisi ambao ni walaji wa huu mpira, kwa sababu hawatutendei haki kuonyesha matukio sahihi kwenye mechi za Yanga.
Kwamba hawajairudia ile ile.
Mechi hii hawajairudia, wanairudia kwa mbali, yani kwa kuwalinda Yanga kuonekana kwamba ile
Yaani hawatumii kamera ya karibu au ya nyuma ya goli.
wanafanya kusudi. Azam wana kamera zaidi ya 20 na kitu ndani ya uwanja, mbona kwenye matukio ya kawaida ya kwao wanaonyesha? Kuna wamefungwa na Pamba, matukio hawaonyeshi.
Hivi na ni kwamba kurudiwa.
Azam amekuwa mtu wa mpira, anatakiwa aache udhaifu huo, atoe mapenzi, awaonyeshe watu kitu hadharani, kitu kinachoonekana. Sio, unaelewa? Azam asio anafanya mambo ya filigizo sio na maana. Lile Yanga alifungwa ni goli. Lakini kwa sababu tu ya watu kutokuwaelimisha, mbona ya Simba wameionyesha? Kwa sababu wanachuki na Simba, Azam wameionyesha ile ya Al Ahly na Tripoli, sawa? Wameonyesha kwamba offside ilianzia hapa kabla ile goli kufungwa. Mbona hiyo wameshindwa kulionyesha ile goli kuanzia mwanzo kwamba hapa bana Gold kazulumiwa?
Marudio hajarudiwa. Inabidi sasa urudie mechi nzima ili uone hicho kitu.
Hata ukirudia hainogi sasa, kwa sababu vile vitu huwezi kuvipata tena. Tulioangalia kwa mara moja kwamba mpira ulivyopigwa kwa mara kwanza ulivyokwenda ndio tunaona.
Kwa pale ilikuwa ni sare, watoke sare, si ndio?
Shughuli mbona wanayo? Ukishaona vikundi kule vimeanza kukaa, ujue tayari kule kuna shughuli ishaanza. Sisi tunawajua.
Vikundi vya kinachembea
Ukishaona kinachembea wanaanza kukimbia hapa kwenda kukaa vipande vipande kama anataka kuzika, ujue shughuli wanayo.
wanajadili ya kwao.
Hata wale sisi tunawajua sana wale. Sisi tunawajua.
Hii ndio ligi yetu inachezwa kivyetu vyetu, au ni kuwa kwenye preliminary pamoja na first round timu ambazo walikutana nazo ilikuwa ni mchekea, ikawa rahisi kwa upande wao?
Bahati nzuri mwenzetu amepata bahati ya timu zote za anaanza nazo hapa, lakini angepata timu kama tunazokutana nazo sisi ilikuwa ni kwa heri. Lakini acha tuwachane nao, ubaya ubwela, kila mtu ashinde mechi zake.